Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati, tunaanza siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabilioni ya mradi yaponza vigogo, Dede mweka hazina mhandisi wasimamishwa Uvinza, Majaliwa waagiza TAKUKURU wale nao sahani moja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mpango tunajivunia washirika kutekeleza SDGs, habari katika ukurasa wa 2. Toto Afya Kadi yachangia bilioni 5 yatafuna bilioni 40, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mambo matatu kuongezwa sera nje, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rita yataja sifa za wosia wanaonyimwa urithi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Hispania yaonesha nia kufadhili ujenzi SGR, habari katika ukurasa wa 8. Waziri awashukia viongozi wanaokataa watumishi, habari katika ukurasa wa 3. Taasisi wa shirika yaitwa kituo cha kuhifadhi data, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kizungumkuti cha Toto Afya Kadi kila kona, wadau wapaza sauti wakikosoa uamuzi wa serikali kuwakosesha mamilioni ya watoto bima ya afya, waeleza njia ya kumaliza tatizo. NHIF yafafanua kinachoendelea, habari katika ukurasa wa 4. Mali zilizokamatwa zinavyouzwa bei che ni katika mnada wa polisi, gari namba C 60,000, laptop 2000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika giza nene, mwanamke aliyedaiwa kujinyonga mahabusu ya polisi, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Fanya hivi kuepuka maumivu makali ya uti wa mgongo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali Fatma Karume mwendo wa kunyukana, habari katika ukurasa wa 5. MV Mapinduzi tu sasa yarejesha matumaini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa aweka kitanzini vigogo, awakabidhi mkononi mwa TAKUKURU, asema haiwezekani Rais Samia apeleke fedha nyingi, lakini wawepo watu wasiofanya maamuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TMDA ya wakimbilio kwa nchi za Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Askofu wakunwa na wateule wa Samia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TTCL yatakiwa kukamilisha mkongo wa taifa kwa wakati, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Mpango atoa ushauri utekelezaji wa malengo ya SDGs, habari ni katika ukurasa wa 2. Serikali yatenga hekta 60,000 kwa kilimo cha umwagiliaji mpunga Rufiji, habari katika ukurasa wa 5. Ethiopia yazuia mashambulizi ya wanamgambo 450 wa Al-Shabaab, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika ziara ya Rais Dr. Samia Kusini ilivyopeleka neema kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 11, ikiwa leo ni sehemu ya 3 ya makala hii. Pata nakala yako ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simbachawene atema nyongo, akemea mawaziri kuingia na safu zao, rushwa ya ngono, kupanda vyeo, mifumo SU kuingiliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wataalamu wa afya washauri upendeleo bima ya watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wateja wa benki zilizofilisika waitwa kuchukua amana zao, habari katika ukurasa wa 3. Chanjo VVU kuanza majaribio Afrika Kusini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. GAMONDI muhimu kupata pointi 3, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba ya yararua Costa, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti Nipashe, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yapokea kilio cha washusha mizigo bandari ya Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Mahakama leo kutoa uamuzi anayedaiwa kujinyonga mahabusu, habari katika ukurasa wa 7. Waziri mkuu aagiza TAKUKURU kuwapekua dedi mweka hazina utata wa malipo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia aacha alama mikoa ya kusini, wachumi wataalamu waanika faida ya ziara hiyo kiuchumi, hamasa aliyowaachia wa kusini, wananchi wafunguka kufyeka kero mbalimbali ikiwemo bei ya mazao kupanda, uimarishaji wa miundombinu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa agiza TAKUKURU kuchunguza vigogo Uvinza. Gazeti hili likiandika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma Steven Mafinga kufanya uchunguzi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza Zainab Mbunda na mweka hazina wa wilaya hiyo Majid Mabanga. Viongozi hao wanatuhumiwa kutosimamia miradi kukamilika kwa wakati na kusababisha adha kubwa kwa wananchi, huku serikali ikiwa inapeleka kiasi kikubwa cha fedha katika miradi mbalimbali inayotekelezwa mkoa wa Kigoma. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango anika umuhimu wa sekta binafsi, malengo ya SDGs. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema ushirika wa sekta binafsi muhimu katika kukabiliana na upungufu wa fedha za maendeleo kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDG duniani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Simba Chawene akerwa pangua pangua za fitna mizengwe, habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa bonde mto Msimbazi kupendezesha jiji la Dar es Salaam, mhandisi Logastus Mativila. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Uhuru Ijumaa leo limeandika ukweli unaopaswa kuelezwa kuhusu maisha bora wakazi wa Msomera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ukweli daima Ijumaa ya leo usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awatumia salamu wajomba, wananchi kusini wamuelewa, afungua njia za uchumi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo wavunja ngome za upinzani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hispania kusaidia ujenzi wa SGR ni kwa vipande vya Makutupora hadi Mwanza, Tabora, Kigoma. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Babu anayedaiwa kufa miaka 50 iliyopita arejea. Habari katika ukurasa wa 8. Wamiliki mabasi wa mpatano Samia. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Mpango asema sekta binafsi inahitajika utekelezaji SDGs, habari katika ukurasa wa 3. Michezo kwenye ukurasa wa mbele gazeti Tanzania Leo limeandika mechi 26 Simba unbeaten ligi kuu, habari katika ukurasa wa 24. Bilioni 6 za Samia kutatua kero ya maji Tunduru, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni boli limerudi, Simba ya ilipoa Coastal Baleke apiga hat-trick. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Coastal Union 0. Msimamo ukionyesha Yanga katika nafasi ya kwanza na jumla alama 9, Simba pia katika nafasi ya pili wakiwa na jumla alama 9, Azam FC katika nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya alama 9. Gazeti hili limeandika Mudathiri ana balaa. Gazeti hili likipambwa na picha na michoro mbalimbali ya magoli mawili aliyofunga Mudathiri Yahya katika dakika 94 pamoja na dakika 87 kwenye mechi za hivi karibuni. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker Dodoma hadi mkia Libya, Onana aomba radhi Man United. Lakini pia gazeti hili limeandika Saudia leo Ijumaa ni Al Nassr versus Al Ahly, mchezo utapigwa saa 3 kamili usiku. Mwanaspoti limeandika kibegi cha ticha ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yes Kaze kashinda kiufundi Namungo imefungwa, lakini kocha huyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni hakikisha jina linasoma Baleke. Baleke apiga hat-trick safi Coastal, waloa Uhuru, Yanga jiandaeni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Coastal Union 0. GAMONDI ageuka mbogo Yanga, kisa ni lile bao la Mudathiri apiga biti zito. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana aomba radhi Man United, kiungo afichwa siri za GAMONDI Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika kocha Simba akubali mziki wa Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Champion usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo umeandika Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal, GAMONDI alia na uchovu Yanga, Twiga karata muhimu Ivory Coast. Lakini pia gazeti hili limeandika Manfongo awaasa wasanii wa Singeli, habari katika ukurasa wa 21. Dr. Ndumbaro ataka mikoa kujiandaa Samia Taifa Cup, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo michezo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club ya irarua Coastal, Baleke apiga hat-trick ya pili msimu huu, hali ya Inonga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. GAMONDI muhimu kupata pointi 3, habari katika ukurasa wa 23. Onana nilaumiwe mimi kufungwa Manchester United, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma Spoti Tanzania Leo limeandika GAMONDI adaye uchovu ndio tatizo, mechi 26 Simba unbeaten ligi kuu. Ndani gazeti hili limeandika kaze sina cha kuwadai wachezaji, Arteta ampatano Havertz, Onana kubali lawama Manchester United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union, Inonga nje, huenda akaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo. Lakini pia gazeti hili limeandika Sebo nje miezi mitatu, kocha Azam FC awatoa hofu mashabiki. Na gazeti Majira katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.